Gavana kaunti ya Bungoma Ken Lusaka ameahidi kuendelea kuwekeza katika vyuo vya kiufundi ili kuwapa vijana nafasi ya kujifunza taaluma mbalimbali. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafala wa chuo cha kiufundi cha Kibabii, Gavana Lusaka anahoji kuwa serikali yake imeweka mikakati kuhakikisha kuwa taasisi.
When Kenya embraced devolution, it gave counties the responsibility to bring services closer to the people. One of the most transformative of these devolved functions is technical and vocational education and training. Because while education opens minds, skills open doors. TVET is where dreams meet reality, where our young people learn to use their hands, their minds, and their creativity to shape a better future. Here in Bungoma, we understood from the very beginning that empowering youth with practical skills is the most sustainable way to fight poverty, unemployment, and dependency. Under my administration, we have made it deliberate policy to strengthen vocational training across the county. We have increased investment in tools and equipment for all our vocational training centers to meet industry demands. We are rehabilitating and expanding VTCs in every sub-county to make access easier for our youth.
Kwa upande wake, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli ameitaka serikali ya kaunti kujitolea kuwalipia karo wanafunzi katika vyuo vya kiufundi na vile vya anuwai, akisema kuwa watanufaika pakubwa.
Kwa sababu mwaka uliopita kulikuwa na changamoto nyingi kuhusiana na pesa zilizopaswa kwenda kwa scholarship na basari, na kule juu Nairobi kukakuwa na mtafaruku kidogo na ukafunga mfereji wa pesa za basari na scholarship. Lakini ninasikia roho yangu inasema hivi, moyo wangu unaniomba kwamba nikuombe kwa roho yako safi, zile pesa zilizokuwa zinaenda kwa basari na scholarship, sasa huo mfereji uanze kwenda kwa shule kama hizi Bungoma County, ili wakikuja hapa waone tu check kutoka kwa governor 10,000, 15,000, 25,000. And I want to assure you next year tukikuja, Wangwa Wekeleha watakuwa 500, tukienda Mbakalo watakuwa 1,000.
Ni usemi uliokaririwa na waziri wa elimu katika kaunti ya Bungoma Agnes Wachie, akitumia nafasi hiyo kuwaomba waliofuzu kuongeza viwango vya masomo, huku akiwataka kutumia fursa ya uwepo wa nafasi za ajira katika mataifa ya nje kutuma maombi.
The kind of transformation that has happened in the Ministry of Education allows you today to move and achieve the highest level. You are acquiring a certificate here. You have an opportunity to go back for a diploma. You have an opportunity to go for a higher national diploma. You have all the opportunities to go up to the highest level, that is the PhD, and nothing stops you.
Willy Khaemba Kurunzi, Bungoma.